Habari yako kiongozi?
Salama tu, sijui naongea na nani?
Unaongea na makao makuu ya Chadema hapa. Vipi hapo ni makao makuu ya CCM?
Ndio, hujakosea, ni makao makuu ya CCM. Ehe, tuwasaidie nini Chadema?
Tunataka tuongee na mama, yani presidenti.
Katoka mara moja.
Kaenda kwenye geto lake Ikulu. Sasa sio mbaya kama wewe kibarua wake upo. Sasa nilikuwa nataka ukamwambie hivi kwamba hivi lile deni lile la bilioni 97.35 nilikuwa nauliza ni deni la serikali au deni la taifa?
Ni deni la serikali, ni deni la serikali.
Sasa hilo deni atalipa nani? Maana rais mtarajiwa Tundu Lissu kagoma kulipa, asema hilo deni halitambui, watalipa waliokopa. Kwa hiyo sasa hapo inakuwaje? Hilo deni atalipa nani sasa?
Italipa serikali, maana serikali ndio ilolikopa hilo deni, kwa hiyo yenyewe ndio itaclear.
Sasa kama huyo serikali, kwa nini asikamatwe alipe kwa nguvu hilo deni? Itakiwa akamatwe alipe kwa nguvu hilo deni. Kwanza hebu niulize, kwani serikali ndo nani? Serikali ndo nani?
Ukizungumzia serikali maanake ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ni serikali.
Wewe tuheshimiane wewe. Kwani mimi mlinishirikisha kwenye hilo deni mlivyolikopa? Hela mmekula wenyewe, hata mimi hamjanipa. Alafu leo mnaniambia eti mimi ndo serikali. Mlijishirikisha wenyewe huko. Mimi hamkunishirikisha. Alafu mnasema na mimi nilipe. We kwenda.